Mimi ni mkaji hapa CBD. Nakaa hapa CBD, mimi sikai ghetto. Nilikuwa nataka kujaribu kuongelea hii maneno ya Edwin Sifuna na Babu Owino. Kwanza nilikuwa nataka kuambia Babu Owino, toa Raymond Omollo kwa mdomo yako. Huwezi toka India ukuje kuongelea Mkenya. Second, wewe uko na threat mingi sana Babu Owino. Umeshashika makende imejaza mkono. Umeweza kuita marali. Piga marali vile unaweza. Mambo ya kuthreaten vijana ati mara wewe utatumia vijana, si vijana wa kuua. Si umeua wengi hapa university na tumenyamaza tu. We are not the first people wenye watakufa bwana. Usituthreaten kwa social media ati mara wewe utaua vijana mara nini. Hiyo hutaweza. Ya pili, Edwin Sifuna, kama unajua uko na rally na uko na wananchi, wachana mambo ya kubeba tear gas. Mambo ya kubeba tear gas kwa mkono yako na nayo kwa mkutano, wachana nayo. Wacha polisi wafanye kazi yao. Na tena nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, the president, hawa watu mahali wamefika sasa, tusiwabembeleze pia sana. Usiwabembele pia sana. Toa kucha. Sirala alipigwa hapa Pipeline hapa na tu kuongea. Who is Sifuna in this country? Who is Sifuna in this country? Deal with these people. Deal with it. Okay. Haya, sawa. Haya, ni sawa, ni sawa. Hata last time, hata pia sisi last year tulikuwa nasema sisi ndio Raila. Sasa mimi nilikuwa nataka kusema hivi. Sifuna, wewe piga rally kwa amani vile Murkomen alisema. Mambo ya kubeba silaha ukiwa nayo kwa mkutano wachana nayo. Because unatumia vijana vibaya, Mheshimiwa Sifuna. Na Babu Owino, hii ni this a strong warning hapa Nairobi. Babu Owino, toa Raymond Omollo kwa mdomo yako kabisa. Usiwahi tena taja jina Raymond Omollo. Najua mko njaa, nitateza maneno na William Ruto. William Ruto, hao watu wanaita hiyo mkutano illegal. William Ruto president, fanya kazi yako. Na hiyo kisu ambayo ulipewa Mheshimiwa President, hiyo kisu tumia. Tumia hiyo kisu. Usibembeleze mtu. Mtu akikaa mbele unapita na yeye. Because hatutaki watu ambaye mnaita mkutano na hiyo mkutano haina faida. Faida ni kifo. Na wale watu ambao wanapiga kelele huko nje, wale wenye wanapiga kelele huko nje wanaleta shida sana. Order, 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 order. Speaker, can you protect me? Nitaanza. Nitaanza.
Acha amalizie.
Ganga, ushaongea, ushaongea. Hebu niheshimu Ganga. Ganga, Ganga.
Gaga, acha amalize.
Ukiongea nitakuacha uongee.
Acha amalize.
Ganga, wacha nimalize bwana, alafu kuja uongee.
Acha amalize.
Naomba kazi, nimesikia. Okay, nilikuwa nasema hivi, Mheshimiwa William Ruto, sisi kama vijana, the reason why umeona siku hizi town hapa imekaa imetulia ni kwa sababu sisi tulikaa chini tukaangalia tunatumiwa. Na ndio maana tumeona upinzani bado wanaenda kwa ghetto mahali watu wamekaa, wale vijana ambaye wa maisha yao iko mahali pabaya, wanachukuliwa, wanapewa marungu atuende walinde wenye wako na pesa zao na manyumba. Hiyo mambo ya kubeba marungu hatutaki. Kama Sifuna kuna uwezo wa kumanage vijana wa Kenya, wacha kutupea mambo ya rungu, wacha kutupea mambo ya silaha. Wewe kuja tu hapa hapa kwa ofisi yako na useme vijana wote wa Nairobi nimewapea kazi. Unasikia? Usituambie dakika ya mwisho imebaki 1 year, tumebaki na 18 months to election. Ndio wanaleta sarakasi na watu ambao wanaenda kwa hiyo mkutano yako. All of them are from Nyanza na wanakufa. Kwa hivyo sisi hatutakubali vijana wetu kutoka Nyanza. Kura ya William Ruto ibaki stacked pale. Isipungue. Hautaua vijana wetu kutoka Nyanza ati sisi tumenyamaza tu. Raymond Omollo, huyo jamaa tena kirudi tena kuleta hiyo ujinga yake kutusomea kama mtoto. Babu Owino, tuheshimu. Ndio si hata sisi tukuheshimu. Asanteni sana.